Kwa majina naitwa Lameck Walesha, pia ni mwalimu wa shule ya Fountain Gate Mwanza. Mimi nasema kwamba ujio wa Fountain Gate katika jiji la Mwanza kwanza umekuja kuhamasisha wadau wa mpira, wadau wa michezo, lakini pia wadau wa elimu pia. Ujio wa Fountain Gate hapa kwanza ni fursa kwa vijana ambao wale wana vipaji vyao lakini walikuwa hawapati jukwaa maalum ambalo linaweza kukuza na kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo ujio wa Fountain Gate ndani ya Mwanza kwamba ni nafasi kwao wenye vipaji waje waoneshe vipaji vyao, na pia hii ni fursa kwao kwa kuendeleza vipaji vyao.
Watu wanatamani kufahamu wakazi wa Misungwi pengine kama mashabiki pia na wadau, mnawaambiaje kutokana na fursa hizi ambazo hivi sasa Fountain wanazidi kuwa wigo wa kuinua vipaji Tanzania?
Kitu cha kwanza, Fountain Gate ni mwanafamilia wa jamii nzima ya Tanzania, sio tu Misungwi. Kwa uwepo wao ndani ya Misungwi, maana yake tunamaanisha kwamba sisi tumewasogelea karibu. Kwenye kuwasogelea karibu, maana yake ni jambo ambalo wao nao wanapaswa tupokee, lakini pia wachukulie kama tukio chanya kwa lengo la wao wenyewe kunufaika na taasisi hii, kwani taasisi hii ina nyanja nyingi, ina nyanja ya kisport, lakini pia ina nyanja ya elimu. Kwa wale ambao ni wadau wa elimu, ni nafasi kwao kwamba shule imesogea jirani, maeneo ya karibu ya uwanja wa Fountain Gate Stadium hapa, ambao shule zamani ilikuwa inajulikana kama Elpas School, lakini sasa hivi inajulikana kama Fountain Gate Academy. Kwa mwisho wa siku, uwepo wa shule ni fursa kwao kwa wadau wa elimu, lakini pia uwepo wa Fountain Gate Sports Academy pia katika eneo hili ni fursa kwa vijana wenye vipaji ambao nao walikuwa wanatafuta nafasi ya kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo hii ni fursa kwao, imewasogelea jirani na kuwa mwanafamilia wa wananchi wote na jamii kwa ujumla ya Misungwi.
Unawaambiaje mashabiki wa mipira ama washabiki wa mpira katika jiji la Mwanza, ndani ya Misungwi na nje ya Misungwi pia na Tanzania kwa ujumla?
Kitu cha kwanza ninachowaambia mimi kwamba mwenye mpira wake kaja. Naposema mwenye mpira wake kaja, maana yake Fountain Gate haitanii. Naposema haitanii kwenye mpira iko serious kweli. Ndio maana sasa hivi katika moja ya taasisi inayofanya vizuri katika idara ya michezo ni Fountain Gate. Kwa hiyo nawaambia mashabiki kwamba mwenye mpira wake kaja ndani ya jiji la Mwanza, wakae tayari kupokea mwanafamilia mwenzao ambaye ni Fountain Gate.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.